Tena serikali imeitaka sekta ya kibinafsi inayoshughulikia kilimo kubuni mikakati ya kuimarisha mazao miongoni mwa wakulima. Waziri wa vyama vya ushirika na biashara ndogo Simon Chelugui amesema kuwa serikali itaendelea kutoa pembejeo za nafuu kwa wakulima ili kuimarisha mazao. Alikuwa akizungumza eneo la Gatundu Kusini wakati wa hafla katika chama cha ushirika cha kahawa cha Thiririka. Wakati wa hafla hiyo, hafla ilisimamiwa na kampuni ya mbolea ya Yara ambapo aliahidi ushirikiano wa serikali na serikali ya Norway.
Last year, we were able to grow our production to about 51,000 metric tons. And from actually as low as 34,000 metric tons. Out of that, 36,000 metric tons were produced through cooperative movement and about 15,000 through the real large estate. So it's clear that the cooperative sector is playing a big role. We will invest on extension services. We will improve on partnership with the counties, improve on farm subsidy of the inputs, and also work on distribution of the farm inputs.
We have seen that cooperatives, organization of small-scale farmers is key. But with the right inputs like fertilizers, we really can increase productivity and make sure that the small-scale farmers get more money in their pockets.
So we don't need new solutions. They're already here. We don't need miracles. We don't need new technology. We have it. It's about implementing.